Nimejiridhisha kwamba mradi umekamilika na umeanza kufanya kazi, na tumetekeleza mradi huu kufuatia ahadi yetu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuliwaahidi wananchi kwamba watupe ridhaa miaka mingine 5, na yaliyopo, matatizo yaliyopo ambayo yaliainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ikiwemo maji, tukasema kwamba tutahakikisha kwamba wananchi wote wa Tanzania mijini na vijijini tunawapatia maji safi na salama, na huu ni utekelezaji wa ilani. Mradi huu umekamilika, tulianza kuujenga mwaka 2012, umetumia shilingi bilioni 45 na sasa maji yameshaanza kupatikana. Una uwezo wa kuzalisha lita milioni 36 kwa siku, lakini mahitaji ya mji wa Musoma ni lita milioni 24. Kwa hiyo tumeshavuka, tuko zaidi ya 100% ya maji safi na salama. Na kutokana na ukubwa wake, kwa sababu tuna ziada ya lita milioni 12, tumeamua sasa nje ya mji wa Musoma tutachukua vijiji 21, vijiji 11 kutoka halmashauri ya Musoma na vijiji 10 kutoka Butiama, ili na wao kule pembeni tuweze kuwapatia maji, kwa sababu maji sasa tunao ya kutosha. Lakini hata hivyo wao watahitaji lita milioni 4, bado tutakuwa na lita milioni 8 zipo maalum kwa ajili ya maendeleo mengine kama viwanda, mahoteli, vyuo vikuu vinavyotarajia kujengwa. Kwa hiyo vijengwe, na mimi niseme na wakaribisha wawekezaji, suala la matatizo ya maji sasa hayapo tena, maji tunayo. Kwa hiyo ilani imetekelezeka kwa upande wa maji kwa mji wetu wa Musoma. Tuhakikishe kwamba Bunda inapata maji na Butiama nayo inapata maji pamoja na nyongeza hii ya vijiji vile 10, lakini pia mjini pale lazima tupeleke maji. Kumwambia Mheshimiwa Waziri ili tumuombe Mheshimiwa Rais sasa aje ufungue huu mradi, tuwaambie wananchi kwamba walitupa ridhaa ya miaka 5 ya kuongoza nchi hii kwenye maji, sasa tumekamilisha.